Imeandaliwa na SIMUTATU TV. Ombi letu usisahau kusubscribe na kucomment. Buibui mdogo hupiga shingo ya mvulana. Walakini, mvulana huyo hakuwa wa kawaida wakati huo. Alipokuwa akienda nyumbani kutoka metro, mjomba mkorofi aliweka chupa ya pombe kichwani mwa kijana huyo. Hata hivyo, matone ya maji ya chupa alipogusa paji la uso la kijana huyo, mvulana huyo alifumbua macho na mara moja akafikia paa la gari. Wakati huu, watu karibu nao walishangazwa na hali iliyokuwa mbele yao. Hata hivyo, mvulana huyo alipotaka kutuliza hisia za mwanamke huyo, mikono yake ilikwama kwenye nguo za mwanamke huyo. Baada ya kusema hivyo, mjomba alimsukuma kijana huyo. Kijana huyo alilazimika kukumbana na nguvu kubwa ghafla na hakujua ni nini kilikuwa kikiendelea kwa muda. Baada ya kurudi nyumbani, mvulana huyo hakuweza tu kukamata nzi angani kwa urahisi, lakini pia vitu vidogo vya kila siku vilikuwa shida kwa Peter. Ili kujua kwa nini buibui huyo alimng'ata, Peter alimtafuta msaidizi wa babake Doc Connors miaka mingi iliyopita. Peter pia alijifunza kutoka kwake kwamba buibui aliyemng'ata ndiye yule yule ambaye baba yake alikuwa ameufuga katika majaribio yake. Mradi wa sasa wa utafiti wa Doc Connors ni mbinu ya kuhamisha jeni ya spishi mbalimbali. Hata hivyo, mbinu hii sasa imelazimika kukabiliana na vikwazo vya kiufundi. Hata hivyo, Peter alipoandika fomula ya kemikali kutoka kwenye daftari la baba yake, Doc Connors alifurahi sana na alipata mafanikio makubwa katika jaribio lake. Doc Connors alifaulu kufufua sehemu za panya mwenye miguu mitatu kwa kutumia jeni la binti mkwe wake aliyeharibika. Hata hivyo, wakati bosi wa Doc Connors alipomwomba atafute mwongozo na majaribio kwa wanadamu, Doc Connors alijidunga dawa za majaribio. Doc Connors